Hello, uhali gani? Karibu tena hapa ZEZETV. Mimi rafiki yako Kile. Wajua kuna usivyovijua lakini vipo. Hii leo nataka nikupe habari kuhusiana na mbwa ambao wanaimba, waitwa the Singing Dogs kutoka kule nchini New Guinea. Mbwa hawa ambao kwa maumbo wanaonekana kama mbwa wetu wa kawaida tu, lakini hawa mbwa wako porini sana huko New Guinea, na inasemekana mbwa hawa wapo katika uchache sana, kama mbwa 100 tu katika kundi huko katika misitu ya New Guinea. Ni mbwa ambayo inasemekana wamekuwepo kwa takriban miaka 30,000 huko New Guinea. Kitu gani kinawafanya mbwa hawa wa kipekee? Ni kwa sababu ni mbwa ambao wanaimba. Yaani unafahamu kuna ile milio tumezoea mbwa huwa wanaitoa, lakini mbwa hawa wao jinsi wanavyoitoa, na ukibahatika kuwakuta katika kundi wakawa wanatoa zile sauti kwa pamoja, waweza kusema ni grupu la wanaume katika kundi fulani wakiwa wanaimba, na kila mtu akiwa anaimba katika ile wanaita katika ile toni yake. Sasa mlio wao very amazing. Nafikiri umeweza kusikia hapo kidogo jinsi imefanyika. Hao ndio mbwa kutoka kule New Guinea. Naam, pamoja na kwamba hawa mbwa wanaimba vizuri, wanavutia, lakini ni wapo katika kundi la wanyama hatari kabisa kutoka katika kundi la wanyama pori. Kwa hivyo hawafai kufugwa majumbani, kukaa na jamii zetu. Sawa sawa. Basi mpaka wakati mwingine tena, mimi rafiki yako Kile, tafadhali subscribe ZEZETV. Kuna mambo mengine mazuri kabisa kutoka kwake Shamim Mwasha, pia mkali wa fashion Midi. Asante sana.